Karibu katika lesson 6 ya mtiririko wetu wa masomo ya tenses. Tumeshamaliza tense ya kwanza ambayo tuliita simple present tense. Sasa tunaingia tense ya pili tunayoita ya kwanza tuliita simple past tense. Sasa tunaingia ya pili tunayoita simple present tense. Tutaangalia simple zote kwanza. Kumbuka tulisema tuna vipengele vinne katika kila nyakati kuu. Tuna kipengele kinaitwa simple, tuna kipengele kinaitwa continuous, tuna kipengele kinaitwa perfect na tuna kipengele kinaitwa perfect continuous. Perfect continuous. Kama hujafikia hapo tulipofika, na kusihi utafute masomo ya mwanzo ili usije ukashindwa tunaongelea nini huku katikati. Sasa tutakuwa tunaangalia hivi vipengele. Kama ni simple, tunamaliza simple zote. Simple ya wakati uliopita, simple ya wakati uliopo ambayo kwa mfano ndio hii tunaanza kujifunza leo. Tukimaliza hii simple ya present, tutaenda kwenye simple ya future. Tukishamaliza simple zote, tutaingia kipengele cha pili kinaitwa continuous. Tutaangalia continuous zote. Continuous ya wakati uliopita ambayo inaitwa past continuous. Tutaangalia continuous ya wakati uliopo ambayo ni present continuous, na tutaangalia continuous ya wakati ujao ambayo ni future continuous. Tukimaliza hapo tutaenda kipengele cha tatu kinachoitwa perfect ambayo nayo tutajifunza kwa mtiririko huo. Tukimaliza hapo tutaenda kwa mtiririko cha mwisho ambacho kinaitwa perfect continuous tense, nayo tutaangalia katika nyakati zote tatu, wakati uliopita, uliopo na ujao. Kwa hivyo nikusihi kama ndo unaanzia hapa, usidantie gari katikati ya safari. Hakikisha unaangalia masomo ya nyuma ili tuende pamoja na hatimaye hutohitaji tena kutafuta English course za mitaani. Sasa leo tunaangalia hii simple present tense. Simple present tense kwanza tunaitambueje kwa Kiswahili? Kwamba bwana, ukikutana na sentensi ni nini kinakufanya ujue hii ipo kwenye simple past tense? Simple past tense hutambulika kwa kitu kimoja tu, kwa kusikia huu. Kwa mfano, na hii huu tunasema kwamba inaonyesha mazoea. Kwa mfano sisi tuna Kiswahili chetu cha ambacho sio sahihi, sio sanifu. Unasikia mtu akikwambia mimi kila Disemba naendaga kusalimia wazazi, naendaga. Watoto wanachezaga sana haswa wakisharudi kutoka shule. Hiyo naendaga, huchezaga, hicho sio Kiswahili. Ukitaka kuonyesha mazoea, Kiswahili sanifu inafaa tuweke huu. Badala ya kusema kila Disemba mimi naendaga kusalimia wazazi, unasema kila Disemba mimi huenda. Badala ya kusema watoto wanachezaga wakisharudi shule, unasema watoto hucheza. Hiyo huu ndicho Kiswahili sanifu. Sasa unapotaka kuongelea mazoea, ndio hapo huwa tunatumia tense kwa Kiingereza inayoitwa simple present tense. Kwa hivyo simple present tense ni tense inayoongelea mazoea. Hebu tuone mifano ya sentensi hapa. Sentensi ya kwanza inasema wao huimba. Wao huimba. Ina maana wana mazoea ya kuimba. Hatusemi wao wanaimbaga. Sio Kiswahili hicho. Tunasema wao huimba. Ehe, ina maana wana mazoea. Ya pili inasema sisi hujifunza Kiingereza katika Ngasa Online TV au katika channel ya Mwalimu Raphael wa Kiingereza kwenye YouTube. Sisi hujifunza Kiingereza. Sio sisi tunajifunzaga. Hapana. Watoto hucheza rede. Watoto hucheza rede, ina maana wana tabia ya kucheza rede, sio watoto wanachezaga. Kwa hivyo tunapojifunza hata Kiingereza turekebishe na Kiswahili chetu, tusije tukaelewa lugha ya watu alafu ya kwetu yenyewe ikawa inatulemea. Sasa kuna kitu nilitaka ugundue. Tulipojifunza ile simple past tense, sio hii present, ile tuliyojifunza katika lesson zilizotangulia. Kwa mfano simple past tense tulisema kwamba li imeungana moja kwa moja na kitendo. Li ya simple past tense. Nako huku tukija hii kwenye simple present tense, hii hu nayo pia imeungana moja kwa moja na kitendo. Mfano ukisema huimba, hii hu imeungana moja kwa moja na neno imba. Hujifunza, hii hu imeungana moja kwa moja na neno jifunza. Hii hucheza, Huu imeungana moja kwa moja na neno cheza. Yaani hata kama hatujamaliza kuongelea simple tenses zote, lakini sifa yazo moja kubwa au characteristic kubwa ya simple tenses ni kwamba kile kiambishi cha muda kwa Kiswahili huwa kimeungana moja kwa moja na kitendo. Kama li iliungana na kitendo, nilienda, tulicheza. Nako huku tumekuja kwenye simple nyingine ya wakati uliopo, tunakutana na huu. Nayo pia hii huu imeungana na kitendo moja kwa moja. Sisi huimba, wao hucheza, yeye hukimbia. Kwa hivyo unaona ile licheza hapa ni hucheza, likimbia hapa ni hukimbia. Ile li limeungana, li ya simple past iliungana na kitendo, nayo hii hu ya simple present imeungana na kitendo. Huenda hata tukiingia kwenye simple future, nacho kile kiambishi tutakachokikuta kitakuwa pia kimeungana moja kwa moja na kitendo. Na hivyo ndivyo vitu ambavyo hufanya tutambue kwamba tunaongelea simple tenses. Sasa tukutane katika lesson 7 ambako sasa tutakuwa tumeshajua jinsi ya kutambua simple present tense. Tutakuwa tunajifunza sasa, ukitaka kutengeneza sentence kuibadilisha kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza unafanyaje katika simple present tense. Kumbuka masomo haya na mengi zaidi yanapatikana katika kitabu chetu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Kina mambo mengi, kina zaidi ya kurasa 200. Hakikisha unakipata. Hakina tu masomo haya, kina masomo mengi sana. Kina grammar, kina parts of speech, yale matumizi ya the, sijui na nini na kadhalika. Kina pia mtaala wa watoto kuanzia karibia darasa la 5 hadi form 4. Wewe unataka kufanya QT au unataka kurisiti, una mtoto wako yuko shuleni, Kiingereza kinamtatiza, pata kitabu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Ninavyoelezea hapa kimeelezea hivyo hivyo, ila sasa kwa kina. Unakipataje? Maelekezo yanapita hapo chini. Wasiliana nasi, tutakuhakikishia kwamba kinakufikishia popote pale ulipo nje na ndani ya Tanzania. Tukutane katika lesson 7.